Movie inaitwa M3gan. Hii ni movie moto ajabu. Kama unapenda kujifunza na kuomba uitazame. Sayansi imekita mizizi hapa. Humu ndani kuna mrembo anafanya kazi na kampuni ya kutengeneza toy za watoto. Ametengeneza za aina mingi ila ako na mpango wa kutengeneza toy inakaa binadamu. Yaani naweza ongea na kushauri mtu. Hapo hapo ajali mbaya inatokea inamuacha ndanda wa mrembo yule na baba mtoto kuiaga dunia. Mtoto anabaki bila wazazi. Ni jukumu la mrembo yule kumchukua yule mtoto wa sistake na kumlea kama mtoto wake. Mtoto ana miaka 3, mtulivu tu, mwoga ukimwangalia. Kumbe waliosema kulea si lele mama. Inakuwa vingumu kwa yule mrembo kuelewana na mtoto yule. Sasa atafanyaje? Anaamua kutengeneza toy kwa jina la M3gan yenye akili za kibinadamu. Anampelekea yule mtoto. Kumbe mazoea yana tabu eti. Wakati unafika wa mtoto yule kupelekwa shuleni ambapo angetengamana na watoto wa ukweli na si M3gan, anaanza kukataa katakata, na kama wanataka aende lazima wakubali aende na M3gan. Itakuwaje sasa? Kumbe kwenye ile kampuni kuna msaliti, kama vile kwa Biblia Yesu alisalitiwa na mtu wa karibu. Hivyo hivyo kuna jamaa kwa hiyo kampuni anaiba data za M3gan. M3gan anageuka na kuwa mnyama mwingine mbaya sana, anayeua kila anayemkosea ama anayekosea rafiki yake. Hapo mrembo anashuku kuna mambo yameenda mrama. Atafanyaje kurudisha yule M3gan kwenye njia yake ya kawaida? Hii si ya kukosa, naamini utapenda. Inaitwa M3gan.